Ya karibu tena katika somo letu la leo tunaloenda kuangalia kwa wakati huu. Tunapoendelea, kichwa chetu cha somo kinasema dini za uongo na mabuu ya vipepeo. Sasa tunataka tuone kitu kimoja. Je, vipi ukimfuata mwalimu wa uongo, dini au dini ya uongo itakuwaje? Sasa hapo tunapoendelea mzuri, tunaangalia kwanza kwamba baba wa uongo ni shetani mwenyewe ambaye ndiye Lucifer, ambaye ndiye mahili wa uongo kabisa aliyepata kudanganya ulimwengu. Tunapoendelea na somo letu, tunakuja kukuta kitu kimoja kinaitwa tunaenda kusoma katika Ufunuo sura ya 12 mstari wa 10 na mstari wa 9 inasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Alafu tunaona katika Ufunuo, kitabu ambacho ndio kinakuja kufafanua hayo yote, kilichoandikwa na Yohana, anakuja kuelezea wanyama hawa ambao wamekuja, ambao shetani amekuwa akimtumia huyu mnyama katika kueneza mambo yake. Ameanza na himaya ya Rumi, ambayo himaya ya Rumi tunaifahamu sana kwamba imeelezwa katika Danieli na Ufunuo. Lakini mbali na nyuma ya Rumi tunakuja kuona panaibuka pembe moja ambayo na yenyewe ina vichwa saba kama mnyama huyo huyo, ina vichwa 10, afu ndani yake ina na vilemba saba. Mbali na hapo ina na majina ya makufuru. Na hiyo tunakuja kuitambua moja kwa moja kama ni Rumi, ambapo ukisoma katika Danieli 17 inasema wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Wafalme wanne hapa, kwanza anarudi nyuma kidogo kuelezea wanyama wanne wa Danieli, ambapo tunamzungumzia wa kwanza, ambapo yule wa kwanza alipita, wa pili, wote mpaka tunakuja kufika katika himaya ya Rumi. Tunasema mpaka kuja kwenye Roman Empire, tunasema nikaona kimoja ya vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapoa, na dunia yote ikamstajabia yule mnyama. Sasa hapa ndo tunakuja kuona kisa ambapo Rumi baada ya kuwa imepigwa jeraha la mauti afu inarudi ikiwa na nguvu tena. Inaporudi ikiwa na nguvu tena, ndo tunaanza kuona kitu kinajidhihirisha kinaitwa madhehebu na dini za uongo zinazoanzishwa kwa wingi, sasa kuanzia mwaka 1800 kamili na kuendelea, ambapo tukisoma katika Yohana 8 mstari wa 36 Biblia inatuambia kwamba basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Hatutaendelea kushikamana na dini za uongo. Kwa dini ya uongo tunaweza kusema ni nini? Katika mtazamo wa Kikristo, dini ya uongo ni kundi lolote lisilomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi pamoja na kufuata Biblia kama msingi wa imani. Lakini namna ya kutambua dini ya uongo tunaweza tukasema kwamba wana dini ya uongo lazima, jinsi ya kuitambua tunasema moja, wanamuinua mwalimu wa binadamu ya badala ya Yesu. Wao wanamuinua mwalimu wa kibinadamu badala ya kumuinua Yesu aliye mambo yote katika yote. Katika hilo tunaweza tukasoma katika The Merv Griffin Show Act 1985, Bwana Griffin anasema kwamba ujumbe wako wa muhimu ambao unataka kila mtu hapa duniani asikie ni nini? Lamtha akajibu, kinachoitwa Mungu unacho ndani yako na kile kinachoitwa Kristo kiko ndani yako, na unapojua wewe ni Mungu utapata furaha. Kwa hiyo huyo ana indicate kwamba Mungu ndiye wewe mwenyewe mwanadamu ndiye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anachozungumzia kwamba unapokuwa unazungumzia Mungu kwamba Mungu uko ndani yako na Yesu yuko ndani yako. Lakini tukija kumwangalia na mtu mwingine anaitwa Shirley MacLaine, anasema katika runinga hivi karibuni alisimama na mshauri wake wa kiroho pale pwani ya Malibu na mikono yake ameifungua kuelekea angani akipiga kelele, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu. Kwa hiyo huyu kijana aliweza kuonesha ubadhirifu wake akidhani kwamba yeye ndiye Mungu. Lakini katika Isaya 45:22 inasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa Yesu ametabiri kwamba patatokea manabii wengi wa uongo na manabii hao wataleta dini za uongo, ambazo hizo dini za uongo za kizazi kipya zinarudia uongo wa zamani ambao ulianzishwa na shetani katika kule Edeni, ambapo wao wanadai kwamba hakuna kifo, wao wakidani kwamba hakuna kifo, kwamba roho haziwezi zikafa. Hicho ndio kipengele chao cha kwanza ambacho wanajivunia kwamba roho kamwe hazifi, na ndio maana wanaamini kwamba kuna jehanamu ya milele na milele, kwamba hakuna mtu ambaye ataweza kuungua ndani ya jehanamu na kupotea, bali wanadhani roho zitaendelea kukaa jehanamu milele yote.
Wanaamini kwamba mwanadamu ni Mungu, kwamba mwanadamu ndiye Mungu kabisa. Anachukua nafasi ya Mungu na kuipachika kwa mwanadamu. Kwa mwanadamu amempa sifa kuu, kama tulivyosoma kule nyuma kwamba yule alikuwa anasema kwamba Mungu ni wewe. Unapozungumzia kitu Mungu kiko ndani yako, unapozungumzia Yesu yuko ndani mwako. Kwa hiyo Yesu ni wewe na Mungu ni wewe. Lakini pia kwa kuongezea anasema kujitambua ni wokovu. Kwa hiyo wao wanadhani kwamba ukishajitambua tu umeokolewa. Lakini Vernon Hall David Koresh anasema kwamba mimi ni kondoo, ninyi sio kundi la Daudi, ninyi ni Wakoreshi. Ndo anavyodhani huyu David Koresh akisema kwamba yeye ni kondoo, ninyi sio kundi la Daudi, ninyi ni Wakoreshi. Ndo anavyothibitisha. Lakini Matendo 4:12 inasema wala hakuna wokovu katika mwingine yeyote, kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Hilo ndio jina ambalo tumepewa na Kristo kama alivyotufia msalabani. Lakini namna ya kutambua dini ya uongo, sehemu ya pili unasema wanafuata mafundisho ya kibinadamu badala ya Biblia. Wao wamependekeza na kuipa mambo ya kibinadamu nguvu, kipaumbele kuliko Biblia. Jim Jones, kiongozi wa dini ya uongo, anashai kusema, ambaye anaongoza kundi kubwa la watu waliojiua karibu na mji wa Johnstone Buyan, aliwadanganya watu wengi akisema kwamba yeye ndiye anayepeleka watu peponi. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Badala ya kusikiliza maneno ya watu, tunatakiwa tumsikilize Mungu anasemaje katika kitabu chake kitakatifu. Alafu tunapoendelea anasema Mungu anasema mkinipenda mtashika amri zangu. Amri za Mungu ndio njia mojawapo ya udhirisho kwamba sisi tumemkubali Mungu na tuko tayari kuyafuata mapenzi yake. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakuikubali kweli na kuipenda ile kweli. Kwa hiyo wote wanaopotea ni kwa sababu ya madanganyo ya yule mwovu, kwa sababu wameikataa kweli na mwovu amewapatia uongo ili wauamini wapate kupotea, ambapo anasema wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa waamini uongo, kwa sababu wamemkataa Mungu na Mungu anawaacha wapotelee ndani ya upotevu huo, kwa sababu wameng'ang'ania na kuiacha ile nuru ya kweli ambayo ingewaweka huru. Namna ya kutambua dini ya uongo, tunasema sehemu ya tatu kwamba wakifanya miujiza kuthibitisha mafundisho yao. Makanisa mengi ya miujiza kwa wakati huu kwa makanisa mengi ya uongo kwa wakati huu yanafanya miujiza na watu wengi wamedanganyika. Tunaposoma katika Mathayo 24 mstari 24 inasema, kwa maana watatokea makristo wengi wa uongo na manabii wengi wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Hicho ni kithibitisho kubwa sana ambacho shetani amekuwa akikitumia. Na ukisoma katika Ufunuo sura ya 16 mstari wa 14 anasema hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara. Hizi roho za mashetani ambazo zinafanya ishara na maajabu kuwateka watu kifikira na kiakili ili wasipate kuendelea kuishi kuitafuta kweli bali wapotee. Katika Isaya 8:20, ili tupate kuokolewa, inasema kwamba na waenende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa wasimsasa neno lile, bila shaka kwao hapana asubuhi. Kwa hiyo ili tupate nuru ya kweli, tupate kuokolewa, tupate kuepukana na dini za uongo, lazima tuishike amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Namna ya kutambua dini ya uongo, tunaweza tukaongezea kitu kingine, tunasema kwamba wanahimiza umoja wa kundi. Hawa ndio tunaokuja kutarajia kupata kitu kinachoitwa New World Order. New World Order inaorganiziwa chini ya watu hao ambao wakihamasisha sana muungano wa madhehebu tofauti tofauti na dini tofauti tofauti ili wapate kuzalisha kanisa moja, wapate kuzalisha dini moja ambayo yote itakuwa na Mungu mmoja, itakuwa na Bwana mmoja ambaye ndio Papa, mwingine si mwanadamu mwingine. Warumi 14 mstari wa 12 inasema, basi ni hivyo kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Kama tunavyojua, kila mtu katika ulimwengu huu lazima atoe kila habari zake zote mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa mantikio, kila mtu ataokolewa kwa yale matendo aliyoyafanya na kwa ule uchaguzi aliofanya yeye mwenyewe. Kwa hiyo Mungu katika Yoshua sura 24 mstari wa 15, Yoshua anawahimiza wanadamu, chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Kwa mantikio tunakuja kupata kitu kimoja kwamba Waefeso 4:14 inayosema ili tusiwe tena watoto wachanga wakitupwa huku na huku na kuchukuliwa na pepo wa kila elimu ya uongo kwa hila na watu kwa ujanja wakizifuata njia za udanganyifu. Kwa mantikio, ili tupate kuepuka haya yote, ni lazima tujinyenyekeze chini ya kiongozi mkuu apate kutuhekimisha, na hapo ndipo tutakapotambua kwamba subira yetu ya watakatifu na amri kuzishika za Mwenyezi Mungu na kuwa na imani ndiko kutakachoweza kutuokoa kutoka katika madanganyo yote ya mwovu shetani. Namna ya kutambua dini uongo kwa jinsi nyingine tunasema wanajaribu kufanya mbingu ya hapa duniani. Wao wanajaribu kuitengeneza dunia hii iwe sehemu ambayo inawapendeza wanadamu. Kwa hiyo wao lengo kuu sio kwenda mbinguni, lengo kuu ni kuwahimiza wanadamu watende mambo wawe na umoja ili wajenge umoja wao hapa duniani. Kama vile kule katika Babeli Mungu aliwaambia wanadamu watawanyikeni katika uso wote wa nchi, lakini wao wakahimizana wakae sehemu moja ya Babeli wasipate kutawanyika kwenda maeneo mengine. Kwa mantikio ndizo mbinu ambazo wao wanajitahidi kufanya mradi watu wapate kupotea. Nyumba ya maombi ya dini ya siku ya hukumu Uganda. Hiyo ndio kilichotokea Uganda, ambapo watu walijiua huko Uganda. Halafu mpango wa hekalu la jua Ufaransa, Uswisi, Kanada. Mwisho wa dunia unakuja, watatoka wachache tu, kifo cha motoni na watu wengine. Haya ni mpango ambao tunalenga, ambao ni mambo yatakayokuja kudhihirika baadaye. Kizazi kipya, utaalamu wa kisasa ni masomo ambayo tutaweza kujifunza. Mashambulizi kutumia hewa yenye sumu, kuanzisha vita vya Armagedoni, ndivyo mbinu zao mbadala kuhakikisha watu wa Mungu wanapotea. Lakini Tito 2:3 inasema tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, tutaweza kuokolewa bila kuendelea tena kutarajia mambo mengine. Na Mungu awabariki sana katika somo hili la leo ambapo tumepata kuangalia habari ya dini za uongo. Mungu awabariki.